Moja ya msimu ambao naweza nikasema kwamba Simba wataingia zaidi kwenye hasara ni moja ya msimu huu, hasa kulingana na namna ambavyo wameanza kuondoa wachezaji kwenye timu, yani wale wachezaji ambao wanaonyesha kabisa kwamba hawana msaada, basi ndio muda huu ambapo Simba wanaendelea kufanya maamuzi makubwa kwenye aina ya kuendelea kuwaondoa wale wachezaji ambao wanaonekana kabisa kwamba bado hawaonyeshi kitu kikubwa zaidi. Sasa taarifa ambayo nimeweza kupata tayari, magolikipa wawili ndani ya klabu ya Simba wanakwenda kukalia kutikavu ifikapo kwenye dirisha dogo, na maamuzi ambayo yameamuliwa ni yapi hayo utakwenda kufahamu hapa. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Naweza nikasema kwamba haya ni maamuzi magumu kwa upande wa klabu ya Simba. Hii ni baada ya kutoa taarifa juu ya kutaka kumuondoa golikipa Ayoub Lakred. Ayoub Lakred, golikipa ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kuwa klabu ya Simba imeamua kutaka kuvunja mkataba wa golikipa huyo ifikapo mwezi Januari kutokana na kile ambacho inataarifiwa kwamba hajaweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi ndani ya timu. Na baada ya Aishi Manula kurejea, huenda wana Simba wanaona kabisa nafasi ya golikipa huyo kuwa ngumu zaidi, huku akiwa anapokea mshahara mkubwa. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wapo tayari kuvunja mkataba wa golikipa huyo ambaye alisajiliwa kwa miaka miwili ndani ya klabu ya Simba kipindi ambacho anatua ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo yapo namna hiyo. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na golikipa Hussein Abel. Tunafahamu kwamba golikipa Hussein Abel ni moja ya magolikipa ambao waliweza kuonyesha uwezo mkubwa kwenye msimu uliopita, haswa akiwa ndani ya klabu ya Tanzania Prisons, na baadaye alipojiunga na KMC mambo yalikuwa mazuri zaidi kwa upande wake, haswa pia kwenye ile mechi ambayo amekutana na Simba aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, ubora wa hali ya juu, jambo ambalo liliendelea kuwashawishi pia viongozi wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho anakionyesha ndani ya vilabu ambavyo amepita. Ndipo ambapo kwa upande wa klabu ya Simba wakaweza kumsajili kama golikipa ambaye atakuja ndani ya timu na kuweza kuonyesha ubora wa hali ya juu kumshinda hata Aishi Manula. Lakini kile ambacho walifikiria kwa upande wa klabu ya Simba kilikuwa ni tofauti. Baada ya golikipa huyo kusajiliwa akaonekana kama hivi kwa upande wa Ali Salim, yeye mwenyewe tu imekuwa ni ngumu kuchukua nafasi. Hivyo kwa upande wa uongozi mpaka sasa hivi taarifa iliyopo ni kwamba tayari wapo kwenye mchakato mkubwa zaidi wa kutaka kumpeleka kwa mkopo kunako klabu ya hapa Ligi Kuu Tanzania Bara kulingana na aina ya mkataba ambao anao ndani ya klabu ya Simba. Hivyo kwa upande wa Hussein Abel naweza nikasema kwamba kuna ugumu ndani yake kupata nafasi, hivyo tayari na inataarifiwa kwamba yeye mwenyewe pia ameomba nafasi hiyo ya kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na kushindwa kupata nafasi na kutokana na kwa upande wa klabu ya Simba kuwa na magolikipa wengi ambao kwa upande wake anaona kabisa kwamba itakuwa ni ngumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi golikipa Ayoub Lakred pamoja na Hussein Abel wanakwenda kukalia kutikavu ifikapo dirisha dogo.